Nimefanyiwa figisu kabisa, nikakatwa nisiimbe. Kama kuna mtu kiboko duniani ni mama, kama kuna mrembo duniani jamani ni mama. Aliambiwa mama sukuma, akazaliwa sukuma mama sukuma, wakazaliwa wa Kenya. Aliambiwa mama sukuma, nikazaliwa mimi. Fanya tu kwa ajili ya Mungu, naye Mungu atafanya kwa ajili yako.
Welcome back to my channel. My name is Nimimi na leo guys tuko kwenye Mpate. So Mpate is a platform whereby tunapata kukumbuka wale watu ambao tumekuwa nao kwa life but hao watu walipotea au wengine walituacha. Leo niko hapa na msanii wa Injili, nataka tuongee na yeye, atuambie, tupige na yeye story, tujue na yeye ako vipi. Daddy, habari?
Nzuri, asante.
Ya, kuna watu ambao unajua maybe hawakufahamu, naomba waambie jina lako.
Asante, mimi naitwa Annoint Amani, mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka East Africa hapa hapa Tanzania. Lakini kwa sasa niko Nairobi.
Mimi naomba tupatie kionjo tu cha nyimbo zako.
Kionjo cha nyimbo gani? Nyimbo ni nyingi. Sasa hivi tuko albamu ya 10.
Mimi nazipenda lakini napenda sana mama.
Oh, sawa.
Kwa hivyo naomba tu tupatie kionjo.
Asante. Kama kuna mtu kiboko duniani ni mama, kama kuna mrembo duniani jamani ni mama. Aliambiwa mama sukuma, akazaliwa sukuma mama sukuma, wakazaliwa wa Kenya. Aliambiwa mama sukuma, nikazaliwa mimi.
Kwanza mimi nishukuru sana kunipatia muda wako. Nimejaribu kufikia lakini ukawa uko busy na naomba sana sasa hivi umetupatia time na tunaongea na wewe. Kwa hivyo karibu sana kwenye Mpate.
Asante sana, nimefurahi kufika Mpate. Kunaitwa Mpate eh?
Mpate.
Mpate.
Yeah.
Yeah.
Mpate ni show ambayo inatupatia opportunity ya kukumbuka mtu ambaye tulikuwa naye kwa maisha na huyo mtu alipotea, tujue alienda wapi au wengine walituacha. Sijui kama uko na mtu kama huyo kwa maisha yako.
Aha, watu waliopotea tunawakumbuka ni wengi, lakini binafsi mimi kama mtumishi wa Mungu nitaongelea watu waliopotea dhambini. Wamepotea, Bwana Yesu anawatafuta, tunawahitaji huko kwa Yesu. Wamepotea, wengine wamerudi nyuma, walikuwa wameokoka vizuri, wamesimama, lakini wameanguka. Kwa hiyo tunawamisi jamani, rudini kwa Yesu, kumenoga.
Nashukuru sana. So nina swali moja au mbili naomba nikuulize.
Ndio. Ndio.
Wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Changamoto gani ambazo umepitia kutoka uanze kuimba hadi wa leo? Kuna yale mambo ambayo umepitia kwenye muziki, mambo ambayo umepitia kwenye huduma, ambayo mtu mwingine ambaye anaanza anaweza kuwa anayapitia na anaona kwamba nataka kuachana na muziki au na wewe uling'ang'ana ukapita.
Changamoto ni lazima, lakini sitaongelea nyingi, lakini niongee tu kifupi kwamba kazi yoyote ina changamoto. Ugumu ni kwamba unakuwa umeongea na Mungu wewe, umepewa kitu na Mungu wewe, umeingia agano na Mungu wewe, watu hawajui. Mpaka watu wakuelewe, wajue wewe ni nani, umeleta nini, ni kazi kidogo. Kwa hiyo kunakuwa na mstuko. Yaani mstuko wa watu ile wampokea kitu kigeni, wewe ni nani? Hiki ni nini? Hiyo ndio shida. Kwa hiyo ndio maana mtu anapata shida sana mwanzoni watu kumpokea na nini. Alafu pia ukizingatia watu wanakuwa wameshamzoea labda mtu fulani au watu fulani. Kwa hiyo Mungu akikuleta na wewe kidogo ni shida watu kukupokea. Nataka ufanye kitu cha ziada, lazima ujiongeze katika ulimwengu wa roho. Manake muombe Mungu kwamba atafute namna ya kuandaa na kukupa uwewe, yani na wewe uzaliwe kwenye mioyo ya watu, sio rahisi. Kwa hiyo changamoto ni hiyo tu, kunakuwa na mvutano wa watu kukupokea tena. Wewe ni nani? Ehe, huduma yako na nini. Kwa hiyo ya hiyo ndio changamoto, lazima tupitie shida, tunapitia shida, watu hawatuelewi. Kukubali haraka ni ngumu. Lakini namshukuru Mungu tumepiga hatua sasa hivi tuna watu ambao wanajua huyu ni Annoint Amani, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Amen. Yeah.
Swali la pili ni kuna wakati fulani katika huduma yako ushaenda mahali watu wakakosa kupokea, yani watu wakawa wanakukataa, maybe hawataki kuwa kwenye show au kwenye ibada kwa sababu ushafika, ama ukawa unaimba na watu wakawa wanaondoka.
Hapana, kwa kweli namshukuru Mungu tangu naanza Mungu amenipa kibali kwa watu. Unajua akikutuma Bwana Yesu hupati shida kwa sababu watu ni wa Mungu na ukitumwa na Mungu basi utagusa mioyo ya watu. Lakini ukijituma yanatokea hayo mambo kwa sababu unakuwa umejituma mwenyewe. Lakini kama Mungu ndiye aliyekutuma kwa watu, Ni lazima watu wake wakupokee. Lakini changamoto haijaitokea kwa watu. Changamoto ilikuwa kwa wenzangu. Nimewahi simama kwenye mkutano mmoja, namshukuru Mungu miaka hiyo. Namshukuru Mungu kwamba nikisimama kwenye mkutano kuna ile unapata kibali zaidi na nini, watu sasa mwingine haipokei kimungu zaidi, anaipokea kimwili, kimashindano. Nimewahi fanyiwa figisu kabisa, nikakatwa nisiimbe. Watu paka wakaanza kulalamika, Anointi, namtaka Anointi. Kwa hiyo hiyo imetokea sana hiyo. Na hayo mambo yapo. Unajua waimbaji wa nyimbo za Injili na sisi tuna vitu fulani.
Ni kweli. Asante sana. We ni mtu ambaye unasafiri kutoka nchi fulani kwenda nyingine kwa sababu ya huduma.
Ndio.
Ishaitokea maybe wakati fulani ukiwa umesafiri ukapatana na watu, labda watu ambao wamekufahamu sana, au watu ambao kuna wakati, yani wacha niseme celeb, wale maselebu ukitembea tu hivi free, kwa sababu naona wewe ni mtu ambaye unapendwa na watu sana. Ishaitokea watu wakakung'ang'ania, maybe wakakuibia, yani unajua ile watu wamekuja wanakupenda lakini
Yeah. Imetokea nimekutana na watu wananipenda, watapiga kelele, wengine watakuja mwilini, lakini huwa ninakuwaga niko makini sana. Nimejifunza kwa watu waliotangulia, mama zetu kina Mwando, kina Bukuku, kina Boni Mwaitege, wazee wetu wale tuliona wakiwa wanatembea na nini. Kwa hiyo sisi kama vijana wa kizazi kipya tumejipanga. Kwa hiyo ninapotoka nakuwa na watu wa usalama, hata kama ni watu wangu wenyewe, lakini nakuwa tumejipanga. Kwa hiyo tuko makini. Yeah, tusimkosee shabiki, lakini pia asitukosee.
Asante. So kwa mtu ambaye ameanza mziki, mtu ambaye anafanya mziki na anajisukuma sana kwa Injili na anajaribu, yani anaweza kuwa anashangaa kwani Anointi amefanya mziki kwa muda upi na inafikia kiwango fulani ama inafika wapi ndio unapata kuwa watu wameanza kujua. Kwa mtu kama huyo unaweza muadvise nini?
Kila mtu anayo kazi ambayo Mungu amempa. Wengine wanatokea na kuvuma kwa nyimbo moja. Mtu anatakiwa kujua tu kwamba kinachovuma sio wimbo. Anayevuma sio mtu. Mungu anainua kazi, anainua wimbo, anainua huduma. Kwa hiyo inaendana na Mungu, ni nini Mungu amekupa na anataka kiwafikie kwa watu kwa muda gani. Kuna kile ambacho Mungu amekupa kinatakiwa kiwafikie watu taratibu sana. Kuna kile Mungu amekupa anataka kiwafikie watu kwa haraka. Kuna nyimbo tunaimba zinavuma haraka afu zinazima, kwa sababu Mungu kuna mtu alitaka asikie, kuna watu fulani.
Sasa wakati wengine wakishaanza kuongea wanaongea juu sana.
Unajua kila siku watu wanakufa. Kwa hiyo hata hizi injili Yesu anarudi, siku zimekwisha. Kuna watu wanasema, mbona anaimba anasema siku za mwisho zimeisha na Yesu hajai rudi. Ndio Yesu hajai kurudi, lakini watu wanakufa na maandiko yanasema baada ya kifo ni hukumu. Mtu aliyekufa haina maana tena kumsubiri Yesu, kwa sababu yeye tayari hapo hapo kila kitu kimekwisha. Kwa hiyo wimbo wa unyakuo kwa mtu anayekufa ina maana ya wakati huo. So kuna ujumbe naweza nikaimba, Mungu anamuona mtu fulani. Unajua kuna mtu mmoja mbeba mamilioni ya watu nyuma. Kuna mtu ni rais wa kesho. Kuna mtu ni waziri wa kesho. Kwa hiyo kuna ujumbe Mungu anataka nimsaidie mtu fulani ambaye amebeba mamilioni ya watu. Ndio maana sisi tukiangalia watu na watu 1000, 2000 hatuna shida. Tunachofurahi kwamba wakati ya wale watu 1000, 2000 kuna viongozi wa serikali wajao, kuna watumishi wa Mungu wajao, kuna wachungaji, kuna waimbaji wajao, kuna mtu mmoja akisikia ujumbe akaelewa, ni mamilioni ya watu yameelewa.
Sasa muda wote unakuanga unapumzika.
Kwa hiyo watu wasiwe na mashaka,
Unaweza scan.
usijipe muda. Wewe mfanyie Mungu kazi. Fanya tu kwa ajili ya Mungu, naye Mungu atafanya kwa ajili yako.
Wow. So nina swali la mwisho. Sasa hili ni la mwisho kabisa. Yaani ni vile naona interview iko sawa, napata mawaidha pia.
Yeah.
Kuna watu ambao katika maisha wame give up kabisa.
Wewe ndio unafanya rudi nyuma, upanda juu.
Yaani huyu mtu anaona maisha yake hayasongi. Na nyimbo zako mimi huwa nakufuatilia sana. Na ndio maana hata nikaona nikutafute wakati nimesikia uko Kenya nikatafuta kupati. Katika nyimbo zako naonanga una advice. Unapatia watu ushauri kwamba ukue hivi, kama uko hivi ukue hivi. Yaani kuna watu ambao wame give up sana na maisha. Sijui watu kama hao unaweza waambia nini kuhusu maisha na hali vile iko.
Wamegive up, wamekata tamaa.
Wamekata tamaa.
Wamekata tamaa kwa ajili ya nini?
Labda unajua kawaida maisha huwa yanakuwa magumu. Kuna wakati unashindwa, unafika mwisho. Unaona kweli mimi siendelei kupita hapa.
Unajua katika maisha tulionayo watu wanatafuta jibu na wanapata majibu. Sasa hatutafuti jibu, tunatafuta jawabu. Jibu na jawabu ni tofauti. Ukahaba ni jibu, uizi ni jibu, umalaya ni jibu, uongo ni jibu, kuvuta sigara ni jibu, malaibu, madawa ya kulevya, Ni jibu, yani anatafuta jibu, yani ana shida, anataka jibu, kitu ambacho kitamsaidia ni jibu. Ukisema 4 ongeza 4, jibu lake ni lipi? Ikiwa jibu ni 5, si ni jibu? Ila sio sahihi, sio? Maana yake jibu na jawabu ni tofauti. Tukimwambia mtu 10 ongeza 10 ikawa 12, si ni jibu? Lakini sio sahihi. Jawabu ni 20. 4 ongeza 4, jawabu ni 8. Watu wanatakiwa kupata jawabu la maisha yao, sio jibu la maisha yao. Jawabu ni kitu sahihi. Jibu ni kile kitu ambacho kinakusaidia tu. Mfano mtu yuko ana losto, akipata ganja ampata jibu, anakaa sawa, lakini sio jawabu la maisha yake. Ya, jawabu la maisha yako, mtafute Mungu maadamu anapatikana. Ukiwa katika ulimwengu wa Mungu, mambo mengi sana dunia yatakupita na wewe pia utakuwa vizuri sana katika uchumi. So mambo ya Mungu haya hata kiuchumi yanakusaidia. Kikawaida tu mtu ambaye hanywi, havuti sigara, hana umalaya, maisha yanaenda vizuri. Pesa inasevika, ni rahisi kuendelea. Kwa hiyo ukileta mambo ya Mungu hayo ukiyaleta kidunia hivi, yanamsaidia mtu ambaye ametulia kabisa na Mungu, pia hata uchumi wake unakuwa rahisi sana kupanda, kwa sababu anakuwa ametulia, hana sehemu za kuharibu fedha. Unaona eh? Tumeona kuna wasanii wa secular wakubwa sana, lakini ukiangalia uchumi wao wana majina lakini mali ni chache. Kwa nini? Wana sehemu nyingi za kuharibu fedha zao, wanacheza kamari, wanafanya nini, lakini ukiokoka hutaenda kucheza kamari. Kwa hiyo ukiangalia wakati mwingine kuokoka kuna kusaidia mtu kusave pesa. Kama ulikuwa unacheza kamari, sasa hivi utaanza kujenga. Kwa hiyo kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa.
Ishaitokea mtu akakuapproach, eh? Yaani akakuja akakwambia kwamba anaomba umpatie makazi au anaomba kwamba umlipie nyumba au umlipie shule. Yaani ishaitokea kuwa mtu ukawa unamsaidia mtu mahali?
Mimi nawasaidia wengi na hata na watoto. Mungu amenipa familia, kuna watoto wengine ni mayatima na wengine wapo ninawasomesha. Ya, kwa hiyo naamini katika kutoa kwa sababu kwanza mimi niliokolewa kwa sadaka msalabani. Kwa hiyo sadaka ndio mfumo wa maisha yangu. Ili niendelee lazima nitoe. Nifanyike kuwa daraja, nifanyike kuwa mfereji. Watu wengi kupitia mimi wafurahi. Utajiri ni nini? Utajiri sio magari. Utajiri sio nyumba. Utajiri sio makampuni. Kama hutoi halafu una mali nyingi, wewe ni masikini aliyejikusanyia mali. Lakini unapotoa unafanyika kuwa mfereji, watu wanabarikiwa kupitia wewe. Hauwezi kufilisika hata siku moja, kwa sababu watu watakuombea kila siku ili upate na wao wapate. Lakini kama hutoi, watu wananung'unika, wanafurahi siku moja ukifilisika. Umeelewa eh? Ya, kwa hiyo kutoa, kusaidia watu ni kutaka kama unapenda kuendelea kuwa juu, kama unapenda mafanikio, toa, kwa sababu kitoa vitakuja. Hata pesa niliyoishika leo ilitoka kwa mtu jana na itaenda kwa mtu mwingine. Kwa hiyo kutoa ndo siri ya maisha. Yeah.
Thank you so much, mtumishi, and mi nataka nikushukuru tu kwa muda wako. Guys, that has been my time. Mmesikia mtumishi ametuambia na mtamfuata pale, mtasubscribe, mtawatch. Ni mtumishi na mwimbaji wa nyimbo za Injili. Tuendelee kumsupport, anaimba vizuri sana na tuendelee kumsupport pia mimi. Nashukuru sana. Thank you for watching. I love you guys.